Yanitoka toka mara kwa mara.
Dr. Slaa, Dr. Slaa.
No, yani yule ambaye ametoa hotuba yake tu
Dr. Malisa, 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 Malisa.
Malisa, ya Dr. Malisa akisema kwamba anaona CCM wamevunja katiba ya nchi ibara ya 38 kuhusiana na kupatikana kwa wagombea wa urais, lakini pia akisema pia CCM imevunja katiba yake yenyewe ibara ya 102 iliyoweka utaratibu wa kupata wagombea au mgombea wa urais wa CCM, kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza tumeona CCM mgombea anayegombea kwa mara ya kwanza nafasi ya urais anajipitisha mwenyewe. Kwanza anasimamia mkutano yeye mwenyewe, anajipitisha yeye mwenyewe, wala hajashindanishwa na mtu yoyote. Wakati wao wanasema utamaduni wao ni kwamba kipindi cha pili ndicho ambacho anatakiwa labda fomu itolewe moja, lakini this time tumeona hiyo miujiza kwamba mgombea kwanza hata fomu yenyewe hajaichukua ya kugombea, lakini pili aliendesha kikao yeye mwenyewe kama mgombea na jina akalitoa yeye mwenyewe, lakini tatu hajataka kushindanishwa na mwanachama mwingine yoyote wa CCM kama ambavyo wanasema ukiachana na katiba yao basi wana utamaduni wao mwingine. Kwa hiyo tumeona hata hizo tamaduni tatu ambazo tumezoea kuziona kutoka kwao safari hii hazikuwepo. Hiyo ndio ilikuwa mjadala wa ambao umeisha sasa hivi. Lakini tulikuwa na mjadala mingine hapa tumezungumza Kwala Dry Port hiyo tumeshaikamilisha. Na topic ya pili ilikuwa ni BRT 92 buses Mbagala route yatakuja August. Ya tatu inasema sheria ngumu za liza wafanyabiashara wa mabasi. Topic ya nne wizi mkubwa wa mitandao raia wa kigeni mbaroni. Namba tano hatari bodaboda kubeba mitungi ya gesi. Namba sita Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Canada. Topic ya saba bilioni 33 kukamilisha shortfall ya TGC Arusha. Namba nane kituo cha upandikishaji figo kujengwa Novemba 9, kujengwa Novemba. Topic ya tisa ilikuwa ni key agreement kwenye dola bilioni 42 za LNG mikoa ya kusini. Topic ya 10 ndio hii tulikuwa tunajadili press conference ya Dr. Malisa na CCM members kuhusiana na mchakato wa CCM wa kumpata mgombea wao. Ya 11 Geita Gold out jump sold, output jumps 40%. Mauzo ya Geita dhahabu yamezidi asilimia 40 na ya mwisho inasema no, ya topic ya 12 vijana 1,000 wamescoop Samia scholarship. Topic ya 13 East Africa country partners they downplay external tariff. Ya 14 study map gap in mental health care. Ya mwisho ya 15 inasema BBC wanasema uchaguzi Tanzania, je, upinzani unajimaliza wenyewe? Kwa hiyo ni topic hizo 15 tumejadili mbili tu kati ya hizo. Kwa hiyo kama kuna mtu ana any content kati ya hizo zingine anakaribishwa ili tumalizie hizi dakika 10 zilizobaki. Ni saa 5 kasoro dakika 10.
Ah, Mwaitenda, Mwaitenda, nafikiri tukisema tukamate headline nyingine, hizi dakika zinaweza zisitutosheleze au pengine zinaweza zikatupeleka over and above, lakini nadhani Mnyisanzu, hebu tuarifu kama uwanja wako uko wazi kule, alafu tumpe Emmanuel Shah kilichompandisha, alafu tuendelee. Mnyisanzu, kama upo.
Twende the Tanganyika.
Ah, ukumbi tayari uko wazi, eh? Haya, Emmanuel Shah, tusije tukawa tumekukatili hivi.
Mhm.
Marcus Mwaitenda Marcus nafikiri naye alipanda kwa ajili ya hili ama.
Bana Macho, nashukuru sana kwa hii nafasi. Habari ya asubuhi, kumekucha. Mimi nilipanda nikajua mnaendelea na ile tunachagua topic. Mimi nilikuwa nataka ni propose hii topic ya wizi wa mitandaoni. Sasa kwa vile umeshatoa mwongozo mtaalamu wa kwamba tumeexhaust, basi inshallah.
Ngoja tuende tukaanzie nayo pale nani sha, kwa sababu dakika 8 hizi zinaweza zikasababisha hapa tukajikuta tunakwenda nje ya utaratibu tuliojiwekea. Anyway, tunamshukuru sana Mwaitenda, umetumoderate vizuri kabisa tena kwenye mada ngumu kabisa umeweza kutucontrol mada yenye emotional, yenye watu kutamani kuona kitu gani kinakuwa, umetucontrol vizuri na tunakushukuru sana. Sisi wengine tusingeiweza hata kuimudu.
Karibu sana.
Joseph nakuona.
Mwaitenda, mimi na swali nje kidogo ya hii. Mwaitenda, uko Chadema au umeenda kwa mzee wa ubwabwa kule? Unapiga ubwabwa bado uko Chadema? Kama uko huna mic.
Hivyo wewe Joseph, akili yako zikoje?
Vijana wahuni sana Mwaitenda.
Yaani wewe Joseph utakuwa muuni kabisa. Yaani wewe mimi kila siku nashinda mahakamani na shida kucomment na tunahangaika kupambana na turudi kwenye demokrasia, unaanza kuniambia wewe na Chauma. Wewe huo mradi wa Chauma unaujua undani wake na unajua content nani ameuanzisha, unaendeleaje mpaka saa hizi, malengo yao ni nini, unajua ni nini Joseph huko Chauma huko? Labda nikuulize utusaidie hapa.
Asante bwana. Mungu akubariki yani. Kwa nataka nijue, asante sana kaka.
Haya hapana.
Vijana wahuni, vijana wahuni hawa Mwaitenda.
Yaani muuni kabisa.
Anyway, ya vijana wahuni hawa kabisa, wahuni kabisa. Kwa lugha ya polepole.
Kidogo amchafue bwana, kidogo achafuliwe.
Anyway, tunawashukuru sana. Hii ni Jumatano ya tarehe 23. Nafikiri Kumekucha itakuwa imesimama ukomo hapa saa 5, saa 4 na dakika 54, dakika 6 kwenda saa 5. Tutakaowiwa kwenda kujiunga Tanganyika, hebu tuende pale, na kwa hapa tutaishia hapa kwa leo.
Macho leo naomba nifunge mimi.
Mungu asante, Mungu akupe uzima, tukutane kesho.
Nifunge statement ya mwisho. Wewe umefunga sana vyumba.
Naam,
Nasema leo naomba nifunge mimi, nitoe statement ya mwisho wewe ufunge.
karibu.
Umefunga sana vyumba unafahamu.
Karibu. Ngoja nikuwekee nyota hapa ili ukitoa statement unaminya na kile kinani kile kizimia siku. Haya, karibu Emmanuel, sisi ya Kumekucha ni yetu sote.
Haya, unaanzaje? Unasemaje? Wajumbe nashukuru sana kwa kuattend Kumekucha. Na kwa mada ambazo tulikuwa nazo leo hii tumeexhaust vya kutosha. That being said, we'll be closing this room today for today. Kesho asubuhi saa 1:30 usisite kuungana na sisi. Kwa hisani ya macho na moderators wote from Kumekucha, we truly appreciate you guys. Bye bye.